Wanawake wengi walikuwa wananiuliza, "Dokta, hivi ni dawa gani ambayo inaweza ikakusababisha wewe kuweza kusimamisha matiti yako moja kwa moja?" Sasa hili ni swali ambalo nimeulizwa na wanawake wengi sana, lakini walikuwa wananiuliza ni swali gani, swali gani, kwa sababu kuna video ambayo niliongelea lakini sikumalizia. Sasa leo nakuja kumalizia jibu lile, nakuja kulitoa moja kwa moja. Sasa kuna tiba ambayo utakapoitumia ndani ya miezi 2 ni kwamba ina uwezekano mkubwa wa kurudisha katika hali yako ya yale maziwa jinsi yalivyokuwa. Kama maziwa yako yalikuwa yameshaanguka moja kwa moja chini, yanashindwa kusimama, basi naenda kuyarudisha katika uhalisia wake moja kwa moja ndani ya miezi 2 tu. Yakiwa yana muda mrefu yamelala, maana yake hiyo kusimama itakuwa sio sana kama jinsi ilivyokuwa mwanzo. Yatarudia tu kwenye uhalisia wake, lakini hayatasimama moja kwa moja kama jinsi unavyotaka. Lakini pia kama ni sio muda mrefu yamelala, maana yake hii anaweza karudia kwenye uhalisia wake moja kwa moja. Hapa sasa namaanisha nini? Hapa namaanisha ni kati ya wale wanawake ambao wapo katika umri wa miaka 18 mpaka miaka 25. Maana yake hao wana uwezekano mzuri sana wa maziwa yao kurudia kwenye hali yake na kama kawaida, lakini kuanzia miaka 27 na kuendelea huko, maana yake atarudia, lakini hayawezi kurudia moja kwa moja. Kama unasumbuka na changamoto hii, unaweza ukanitafuta kwa sababu ya kupata matibabu moja kwa moja au kupata ushauri wa kuondoa changamoto hizi.